Watakereka sana tena mwaka huu, maana kama unakereka kwa hali hii labda uhame nchi, maana hakuna vingine.
Kuelekea miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua mradi mmoja na kuweka jiwe la msingi miradi minne katika uwanja wa Abeid Amani Karume.
Kuhusu wafanyakazi wale ambao hawajapata bado ajira ya kudumu, tulifanya upembuzi kuhusu swala hili, na hili swala lilikuwa ni tatizo sio la hapa ZAA peke yake, lilikuwa na la bandari. Tumefanya maamuzi kule bandari, tumewaabsorb, tumewachukua wale ambao walikuwa hawakupata ajira za kudumu. Sioni kwa nini tusifanye na wafanyakazi wa viwanja vya ndege. Kwa hivyo tutalifanya hivyo hilo, msiwe na wasiwasi kwa kazi nzuri inayofanyika sasa hapa. Mimi hata mkiniletea maombi sasa hivi nakuwa mwepesi laini na moja ya mapinduzi. Nafurahi kusema jana tumeanza na uzinduzi wa miradi. Tumezindua tunasema nini? Flyover ya kwanza katika nchi hii. Tumezindua maegesho ya magari ya kwanza ya ghorofa katika nchi hii. Hizi ni hatua kubwa za kimaendeleo. Na leo tunaweka mawe ya msingi ya miradi mikubwa katika airport hii. Lakini nataka nikupeni habari njema. Mambo yote sio kwamba yanafanyika hapa Unguja. Kuna mambo yanakuja Pemba ya aina yake. Uwanja wa ndege wa Pemba sasa unajengwa jengo jipya la abiria, tunaongeza na runway. Uwanja wa ndege wa Pemba utakuwa wa kimataifa. Sasa hivi baada ya kukamilika kwa ujenzi huo, hakuna haja ya watalii au wageni kushuka kwanza Unguja au Dar es Salaam ndio waende Pemba. Moja kwa moja wanatua Chake Chake pale. Tukisema tunaifungua Pemba, maana yake ni hiyo. Tutaifungua kwa kuanza uwanja wa ndege. Tutaifungua kwa kujenga bandari ya Mkoani, ya Shumba mjini, ya Wete. Pemba itafunguka. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wanashaka shaka tutafanya au hatufanyi, tuko katika mwaka wa 4, tunawaambia tumefanya na kupitiliza. Nichukue fursa hii kuipongeza na kuishukuru kwa dhati bodi ya ZAA kwa kusimamia vizuri taasisi ya ZAA. Niushukuru uongozi wa ZAA chini ya mkurugenzi wake kwa kazi nzuri mnayoifanya. Niwashukuru wafanyakazi wote wa ZAA kwa kazi nzuri mnayoifanya. Niwashukuru washirika wetu Dnata, Emirate Leisure na Segap kwa kazi nzuri wanaoifanya. Kipekee nishukuru waandaji wa shughuli yetu hii ya leo kwa maandalizi mazuri. Hongereni sana. Nimshukuru msoma dua wetu kutoka hapa hapa ZAA. Nishukuru vikundi vyote vya sanaa wakiwemo vijana wetu wa Msewe, lakini vile vile msoma utenzi wetu Bi Farida wa hapa hapa ZAA.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Abeid Amani Karume, ni mimi Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV, nyuma ya kamera Habiba Salim.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.